Mimi naitwa Zainabu Mushi, nafanya usafi katika Hospitali ya Taifa Muhimbili katika jengo la Kibasila. Ninashukuru kwa mafunzo yaliyopatikana katika hospitali hii siku ya leo, mafunzo yanahusiana na kumhudumia mteja. Nimefurahi Hospitali ya Taifa kuandaa kitu hiki kwa sababu tumejifunza vitu vingi kuweza kujua kwamba tumhudumieje mteja wetu anayetufikia.
Naitwa Upendo Shauri Mwaka, ni security wa kampuni ya Nanga, niko pale mlango mkuu wa kuingilia magari. Nashukuru sana Muhimbili kutufanyia hii semina leo, na nimejifunza mengi mengi tulikuwa tunayafanya nyuma, kumbe mengine tulikuwa tunayakosea, lakini kwa hii semina leo tumejifunza mengi mazuri na zaidi, na tutakuwa wafanyakazi watiifu.
Jina langu naitwa Sofia Samson Sanga, ni afisa muuguzi hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwenye hii training au kwenye haya mafunzo ya utoaji huduma bora kwa wateja nilikuwa ni mwezeshaji pamoja na wenzangu wengine. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga kuboresha huduma kwa ujumla, yanalenga kuwafanya wateja wetu waridhike, yanalenga kuwafanya wateja wetu wajione ni wa thamani, na yanalenga kuwafanya wateja wetu wajue kwamba sisi tuko kwa ajili yao. Tumekuwa na kundi la walinzi, wapishi pamoja na watu wa usafi. Kwa hivyo tunaona mapokezi yao yamekuwa ni na mwitikio chanya, lakini vile vile pia wakati wako ndani ya ukumbi, wakati mafunzo yanaendelea, wamekuwa na ile hamasa ya kuchangia, kutoa maoni yao, kuuliza maswali, walikuwa na hamu ya kujifunza na wanaonekana kile kitu ambacho wamekipata wameshaanza kukifanyia kazi. Kwa wale ambao tumepata feedback yao ambao walikuwepo jana, tumeambiwa wameshaanza kufanyia kazi yale mafunzo.
Kwa kusema kwamba ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba sisi watoa huduma tunatoa huduma ambayo inakuwa haina manung'uniko. Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa mfano, pamoja na Mloganzila, tuko karibu wafanyakazi sisi walioajiriwa moja kwa moja karibu wafanyakazi 4,000. Lakini pia mko nyie kwa mfano ambao pia mnatoa huduma na ni sehemu ya Hospitali ya Taifa Muhimbili ambao nafikiri nao ni zaidi ya 200 au 300. Kwa hiyo kwa wafanyakazi karibu 4,500 ni wafanyakazi wengi sana, na tunaamini haiwezi kukosa changamoto. Ndio maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba wote tunaongea lugha moja, na kila taasisi ya serikali imeelekezwa kuhakikisha kwamba sisi tunaotoa huduma tunapata mafunzo ambayo tunaita mafunzo ya huduma bora kwa wateja.